Umesikia? Nani yuko hapa? Sasa mimi mwimbaji wa kimataifa yuko hapa? Ah, huyo hapa. Umesikia? Huyo hapa. Sasa mimi mwimbaji wa kimataifa. Wewe imba. Ukiimba flati, ukiona mtu anasema ameimba sauti ya kumi, mwambie ya kumi ndio hiyo hiyo. Ndio Bwana ameachilia ya kumi, maana umesikia imesema hiyo sauti Yesu ni Mwokozi. Hujasikia hilo neno? Hiyo sauti ya kumi imesema Yesu ni Mwokozi. Hujasikia? Sasa kumbe kwa lazima ufanye ujasiri. Kwa Daudi ameondoka. Sauli anamwambia unataka kupigana na huyo? Alafu Sauli na yeye akili yake akasema utapigana na Goliath. Goliath ameanza vita wakati yuko kijana. Halafu Sauli amesahau kwamba anayeongea naye ni kijana. Umeona sasa? Yaani Sauli anamtahadharisha kwamba huyu anayemwendea ameanza vita wakati bado ni kijana. Halafu Sauli amesahau kwamba anayeongea naye ni kijana. Kumbe Daudi anasema mimi ndio kijana mwenyewe, tena kijana mchanga mchanga tu, mbichi mbichi tu, lakini aliye ndani yangu ni mzee wa siku, aliye ndani yangu ni aliyekausha bahari ya Shamu. Huyo ndo aliye ndani yangu, huyo ndani nimemvaa, huyo mfisi lazima atakipata leo. Sauli akasema vaa mavazi ya kivita, alafu ndio uende. Bwana asifiwe. Kwenye biashara kuna ushauri mwingi. Kuna wengine wana roho mbaya, anakuelekeza kwenye sehemu ambayo sio marketing, sawa, kwa biashara yako, yaani anakupeleka sehemu ambayo yani pale ambapo yani huwezi ukauza, anakupeleka pale. Kwa akamwambia vaa. Daudi akasema, akajaribu akasema, baba, hey, haya mavazi vaa mwenyewe, mimi sijazoea. Kwa sababu vita vyetu si katika damu na nyama, vita vyetu katika ulimwengu wa roho. Kwenye maisha yako pambana katika ulimwengu wa roho, kwenye biashara yako kapambane, kwenye biashara kapambane. Nenda mbele za Bwana katika ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, yasiyowezekana yatawezekana, vizuizi vyote ninaviondoa, giza lote nalisafisha. Daudi akasema mimi nitaondoka hivi hivi kama nilivyo. Sauli akasema nenda. Daudi akapita kwenye kijito fulani akachukua mawe. Sawa. Mimi nikimaliza hapo siendelee kwingine, na malizia kipengele hicho hicho, alafu tunaomba. Sawa. Akachukua mawe mangapi?
Matano.
Eh? Moja.
Tano.
Matano. Alafu amesema soft. Soft sio maana yake? Yaani laini. Yaani Mungu ajabu sana. Yaani Mungu anataka aoneshe ukuu wake. Umenielewa? Akasema aliwapita kwenye kijito kwamba alichukua mkoba wake na kitu kinaitwa nini? Kombeo. Kombeo. Sisi kule nyumbani tulikuwa tunavaa kimkoba fulani hivi, alafu kuna kitu kinaitwa manati. Alafu kuna ile ya kufanya hivi. Sawa eh? Unaweka jiwe pale alafu unaizungusha. Nadhani hiyo ndio alitumia Daudi. Kwa hiyo Daudi sasa akaenda akachagua jiwe moja laini katika yale matano. Kwa jiwe laini lile ndio lililopasua kichwa cha Goliath. Akasema Goliath akasema, yaani unakuja na manati? Kwani mimi nimekuwa ndege? Wewe mtoto wewe, hivi hauoni? Daudi akasema, kwanza akasema, yaani leo hii wewe mtoto utakuwa ni chakula cha ndege wa angani. Lakini Daudi akasema, hey, wewe haujui tu aliye ndani